Fungua pamoja nami kitabu cha Zaburi 55 mstari wa 22. Walawi 6 mstari wa 13. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 30 utafika 40. Mshangilie Bwana Mungu. Neno la Mungu linatuelekeza kutenda haki, na haki haitoki kwa mwingine, bali haki ni ya Mungu, na wenye haki wataishi. Wenye haki wana imani, wenye haki wana matumaini ya kusonga mbele. Wewe siku zote utaishi mwenye haki, maana una haki ambalo ni neno. Hautaondoshwa. Na hatujaitwa tuje kwa Mungu baadaye tuondoshwe katika aibu. Tumekuja kwa Mungu ili tupate kuishi. Kwa hivyo kuishi kwako, una haki ya kuishi, una haki ya kumtukuza Bwana, una haki ya kukaa katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo kuwa na hakika na yale unayofanya. Mwenye haki ana hakika na yale anayofanya, ana hakika na yule anayemwamini, ana hakika na yule anayempenda na kumtumainia. Haki ikae wakati una hakika, na aliye na hakika amejiamini, hasitasiti na hatarudi nyuma, na pia anajielewa na anajua njia nzuri. Shangilia Bwana. Haleluya. Kwa hivyo pia ni kusongesha kiwango. Tulio wenye haki siku zote tutatunza moto wa madhabahu usizimike. Hivyo ndivyo Walawi 6:13 inatuambia vizuri sana, tulio na hakika na kile ambacho tunafanya. Tunamjua Mungu ambaye tunaabudu. Ukitaka ni kwamba haki hii isiondoke ndani mwako, ili usiondoshwe, tunza, maintain fire on the altar. Wale Washa moto, utunze moto, usizimike. Utajiuliza ni moto gani? Ukiwa na neno ndani mwako, hiyo ni moto inawaka. Shetani huogopa neno. Sifa za Bwana zikiwa ndani mwako, moto inawaka. Katika kinywa chako nena neno la Bwana, msifu Mungu. Haya ndiyo katika Yakobo 5 iliambia mtumishi wa Bwana ya kwamba uchangamke na uimbe zaburi. Tutaimba zaburi. Ukiimba zaburi, moto itawaka. Ukiomba, moto itawaka. Haitu moto bila kuni. Kwa hivyo kutafuta kuni ni wewe kutoka ukuja kanisani. Umekuja tukusongeshe. Umekuja pia, umekuja ili kuni hizo ziwake. Pepa kuni zile ni zimekauka. Ile ambayo jamani, chichanganya hunungo na kama ikasi. Yaani wewe ni moto ever. Ever you say, I'm here Lord. Yes I do. Pana mshirika, ningekuta ningefanya lakini yes I do. Ndio Bwana anafanya. Ndio Bwana anatenda. Ndio Bwana anaenda. Siku zote wewe ni moto. Mungu wako ambaye wewe una hakika naye, usisitasite. Anaitwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huwa utatu ukiwa ndani mwako jamani, umekamilika na uko sawa. Kila mahali uliko na jamii liko sawa. Usizoee kushindana. Usikae mahali pa kupingana juu ya neno. Peana mwelekeo, ambia jirani si kushindana, peana mwelekeo wa neno. Peana mwelekeo. Toa njia, peana njia. Shangilia Mungu. Mungu wetu si wa makelele. Unaona utofauti? Mungu wetu si wa kelele. Yeye anaabudiwa, yeye ni wa orders. Ambia jirani, Mungu si wa kelele, ni wa utaratibu. Yeye ni taratibu, maana ni mstaarabu. Na itakuwa wale huwa wanachoka, wanashindwa, huchoka. Haya mapepo yalichoka, maana walishindwa. Na Baali walikuwa ni watu kama wewe, yaani hawaabudu Mungu, wanaabudu miungu, miungu itwayo Baali. Na Elija aliabudu Mungu. Haki ya Mungu ilikuwa ndani mwake, na hiyo imani aliwashinda na kutangaza.